Viongozi na wananchi wa maeneo yaliyoathiriwa na hali hiyo wamesema tatizo hilo ni la muda mrefu na limekuwa ni jambo la kawaida wakati wa msimu wa mvua unapoanza, na tatizo ni kubwa zaidi katika tarafa ya Makuyuni.
Mvua inavyonyesha kati ya kijiji cha Oltukai na kijiji cha Silalei, kuna eneo linaitwa Oltukai. Watoto hawaendi shule karibu miezi 3 kutokana na mafuriko. Kwa hiyo kuna adha kubwa sana ya wananchi katika eneo hilo la Oltukai, na kijiji cha Oltukai haina mawasiliano ya barabara, kijiji cha Oltukai na kijiji cha Silalei.
Wakizungumzia hali hiyo, viongozi wa wilaya ya Monduli akiwemo mkurugenzi mtendaji Bwana Steven Ulaya na mwenyekiti wa halmashauri Bwana Isaac Joseph wamesema tatizo hilo ni kubwa katika wilaya hiyo na kwamba wanafunzi wote wanalazimika kulala mashuleni wakati wa msimu wa mvua. Baada ya msafara wake kukwamishwa na mafuriko hayo, mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Mrisho Gambo amewataka watendaji wa halmashauri hiyo wakiwemo wataalamu kuandaa mpango wa muda mrefu wa kukabiliana na hali hiyo ili kuepuka madhara yasiyo ya lazima.
Nimeambiwa ukiendelea huko mbele zaidi kuna eneo ambalo wanafunzi wanashindwa kwenda shule hata miezi 3 kutokana na changamoto hii ya maji na mafuriko. Kwa ni vizuri kama halmashauri waende wakakae chini kupitia wataalamu wao wakaangalie namna ya kuweka utaratibu ili eneo hili liweze kupitika na mwisho wa siku wananchi waweze kupata njia ya kupita na waweze kufikia huduma ambayo serikali imepanga kuwatolea.
Moja tu ya mito ambayo imekuwa ikifurika wakati huu wa mvua na kusababisha mawasiliano kukatika wa kijiji kimoja hadi kijiji kingine. Changamoto ambayo inahitaji kupata ufumbuzi wa kudumu, kwani tunaambiwa kwamba imekuwa ikisababisha baadhi ya wanafunzi wakati wa mvua kushindwa kwenda mashuleni, lakini pia baadhi ya wananchi kushindwa kupata mahitaji muhimu yanayohitajika katika maisha yao. Kutoka hapa katika eneo hili la mto wa Laetoli uliopo katika kijiji hiki cha Laetoli kilichopo hapa katika wilaya hii ya Monduli mkoani Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.